Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
USA Okrah alikuwa wa kwetu, ni kijana wetu, alicheza kwetu. Sisi Simba tulimwacha kwa ajili ya nidhamu na utovu wa nidhamu, ndio maana Simba wakaachana naye. Mambo mengi ambayo Simba sisi katufanyia nje ya pitch. Kwanza alikuwa mlevi, ni muda mwingi anakwenda klabu, muda mwingi ni mtu ambaye wa starehe. Kwa hiyo kile uongozi wakikaa naye chini wakimwambia vile vitu achana navyo, yeye bado alikuwa bado anakuwa navyo. Ndio maana Simba ikaenda mpaka ikamwacha. Kwa nini kama angekuwa mzuri Simba wamwache? Kwa nini? Ina maana walimuona huyu mtu si atunani naye, alipatana naye. Sababu yale ambayo anaambiwa kwenye klabu atulie, yeye hataki kutulia. Yeye muda mwingi mara yuko bichi kidimbwi, mara siku Kinondoni, usiku yuko wapi, yaani usiku kucha yalali anazunguka tu kwenye makumbi ya starehe. Kwa hiyo ni bora tumwache aende timu nyingine. Kweli kaondoka kaenda kwao Ghana, Yanga wenyewe wamemfuata, nyingine akamfuata kamleta hapa. Mimi nasema kama kweli kabadilika, ameweza kucheza mpira, ana uwezo. Kama kabadilika kweli. Tumeona kuna mmoja sitaki kumtaja jina, katoka Simba kaenda Yanga, mpaka leo Chama namna anachokifanya. Leo anacheza, kesho kutwa hachezi, mara hivi katoka Simba kaenda Yanga.
Mkude wewe.
Sitaki sijui nani. Katoka Simba kaenda Yanga, lakini mpaka leo hamna nini anachokifanya. Yaani anazunguka tu pale. Yaani hamna nini anachokifanya. Kwa hiyo nasema hata na yeye katoka Ghana, Simba walimwacha, kaenda Yanga, ulevi na starehe aache, acheze mpira. Acheze mpira, pambane kweli kweli, waone nini thamani yake. Kama ndo yale yale, chochote hawezi kufanya chochote pale Young Africans.
Unakubaliana na mimi kwamba Okrah the Magic ni mmoja wa wachezaji bora kabisa kwa sasa?
Si bora, sababu mimi nilikuwa naye. Ndio maana mimi nilimwacha. Timu kama Simba, klabu kubwa Afrika, klabu ambayo watu wengi watamani kuja kucheza Simba. Timu yani wachezaji wengi kwenda Afrika Mashariki, Magharibi, Kusini, Kaskazini, wengi wanatamani kuja kucheza Simba, wengi. Ina maana mpaka Simba wanakuacha, ina maana wewe tena falsafa Simba uende nazo, uwezo wa Simba uende nao, na ile mataka ya Simba uende nao, mpaka inafika stage watu wanakuacha uende sehemu nyingine. Kwangu mimi naona kwangu mimi ni mchezaji wa kawaida sana, sababu kapita Simba na pale tumeona Simba kaenda kule kwao Ghana, tumeona sifa zake. Kwa hiyo ukiniambia ni bora au labda na uwezo wake mimi nafahamu na uwezo wake sisi wote tunaujua. Labda yale mimi nilikwambia, akiacha yale, akiamua acheze mpira, anaweza kuna kitu Yanga akafanyia.
Lakini unajua kwamba kabla ya kuondoka Ghana ni top score kwa ligi ya Ghana.
Nimesikia ana goli 9, nimesikia hapo. Ndio maana sasa kama kweli kabadilika. Unajua binadamu ajifunza kutokana na makosa siku zote. Unajua kama alijua yeye amekosea wapi na kwa nini kakosea. Kama kweli yeye mimi nakwambia mimi kama kweli ka change, na maana Yanga anaweza akafanya kitu. Kama haja change yatakuwa yale yale tu. Yale yale ambayo yamkuta Simba, maana Simba ikafika muda wakaona usi hatufai, tukaachana naye. Simba timu kubwa. Simba inaamua wewe uwepo au wewe usiwepo. Sasa sisi mimi nashangaa jana Yanga juzi, si jana wamemtambulisha kwa mbwembwe nyingi pale. Wamekuja na jeneza kitu gani kile, waganga wawili wa chai wale wakashika shuka lile, wakazungusha pale, mtu baadaye wakamwachia mazinga mambo yote. Mimi nikajua si nani, si kitu gani kumbe yule. Pale engineer kawapiga Young Africans. Pale engineer Yanga kawapiga, pale engineer kafanya mipango ya hela tu.
Ule utambulisho mnaweza mkaiga pia mkafanya Simba.
Mbovu kama ule. Ahmed Ally afanyage vile. Ahmed Ally akimnusha mtu kimataifa zaidi. Ule wa kichawi. Yaani mtu mpaka mnamjia na jeneza kitu gani uwanjani na mashuka juu ya wanga wanga. Sasa yule sasa utamsha gani? Utamsha ita mchezaji Chama na unani njoo. Watu wanamuona pale hadharani.
Au ile mlete mzungu.
Ndio Ahmed Ally sasa, ndio sasa huyo sasa ndio utambulisho. Dunia inaona, watu wanaona. Lete mzungu, watoto wanafurahia. Mayowe yanafurahia mayowe. Na mzungu anakuja uwanjani. Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hakuna mtu ambaye mwenye talent yake bora kama Ahmed Ally. Ahmed Ally kawaacha sana wasemaji wa Afrika. Yaani hawamwezi hata kwa sulufu. Wanajaribu kutendi vitu vyao, wanajaribu kufanya vitu vyao ili wamfikie, hawawezi. Kwa jamaa kasomea degree yake, anajua nini cha kufanya, anajua kubuni, aingi mtu na jeneza uwanjani. Akikuita uwanjani na akuita watu jamii inaona na dunia. Jana tumeona jana, yule dogo jana. Jana tu ana mambo nyingi, kama chukua jezi, cheza mpira, onyesha watu uwezo wako. Na kweli watu uwezo jana wameuona jana. Mimi nakwambia hivyo.
Bwana, kwa Simba hii chini ya Benchika tumeona jana kocha kuna wakati anakuwa na hasira kweli kweli, wachezaji hawafanyi kile kocha anachokitaka. Tutegemee mabadiliko makubwa ndani ya Simba kwenye dirisha hili dogo.
Kwanza mimi nataka kusema hivi, ni kocha ambaye mwenye taka Simba ifike mbali, ni kocha ambaye ana vitu vingi anataka Simba iende mbali. Baada ya game jana akaongea sana kwa hasira, kwa jaziba. Na baada ya ile game kama nyinyi mliona alikaa kwenye kiti, sura yake haina furaha. Angalau ana goli tatu lakini sura yake haina furaha. Kwa nini? Yule kocha anataka Simba iwe na kasi. Yaani ile kasi kweli kweli. Ukiangalia timu ambazo azipita yule kocha, yaani mfumo wake anataka timu icheze kweli kweli. Jana kanuna, na jana kasema jana baada ya game kwenye na habari kasema beki zinamwangusha, alafu timu yake imecheza chini ya kiwango, angalau imeshinda goli tatu lakini chini ya kiwango, hajafurahia. Ni mtu ambaye anataka kweli kweli Simba ifike mbali. Ni mtu ambaye ni thabiti kweli kweli na Sports. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu viongozi wa Simba, benchi la ufundi kwa ujumla, yale kocha anayotaka tumpe Benchika. Yule ni kocha. Ni kocha mzuri, ni kocha bora, ni kocha ambaye ana mipango, ni kocha ambaye anataka Simba ifike hatua kubwa. Kwa hiyo ukiona mpaka jana anashinda goli tatu alafu anasikitika, kanuna, hajafurahia, ina maana bado katika nafsi yake hajafanya nini? Hajalizika. Kwa hiyo viongozi wangu wakina Twageni, wakina Mangungu, nawaomba wale ambao hawafai watoke dirisha dogo, yeye anataka yeye waje Simba icheze mpira wa kasi, wa speed ndio atakaye yeye. Mimi na imani uongozi wangu ni sikivu, uongozi wangu una hekima, uongozi wangu ni watu wa mpira, uongozi wangu ambao unaelewa nini cha kufanya. Mimi na imani yule kocha watampa yale ambayo anataka. Nimeona jana mchezaji wangu yule bwana mdogo kaanza hapa jana kwenye usajili na wengine watakuja zaidi. Wampe muda, wampe wakati kocha, wampe nini ambacho tukitaka Simba imove, Simba iende mbali. Simba inataka mataji, Simba inataka makombe, Simba inataka furaha. Na yule kocha furaha yake Simba icheze, Simba ipambane kweli kweli, ionyeshe. Hata kama tunashinda, lakini kama uwezo mdogo kocha anakuwa hivi ana panic. Shaelewa. Kwa mimi naamini uongozi wa Simba ni weledi, uongozi wa Simba una kujielewa. Uongozi wa Simba ni watu ambao ni wasikivu, ni watu ambao wanaelewa nini cha kufanya. Yule kocha bidi watamsikiliza, watampa ambaye yeye anahitaji.
Bana, usajili unaendelea lakini tetesi ni nyingi sana kuwahusisha wachezaji wa kimataifa, mmoja kutoka Colombia lakini pia mwingine kutokea Morocco. Nafasi ya Simba pale mchezaji atakayetoka ni nani? Wako wachezaji 12 wa kigeni. Alikuwa anahusishwa Luis Jose Miquissone. Kwa performance ya jana unamwona akiondoka pia amesababisha amemtoa assist goli mbili sasa.
Luis unajua ni muda na wakati tu. Luis bado ana uwezo mkubwa sana. Na kwenye ligi yetu hii ya NBC anaifahamu, anaijua. Mimi naamini tu Luis bado anafaa na Luis bado ana maana na jana. Yaani umeona jana, amefikia stage mpaka mwili umekuwa kama kavi wa kwako shehe. Yaani kapungua. Alikuja na kitambi, alikuja na mimi. Alikuja na kitambi kama mimi na mwili mkubwa, kachenja hivi mwili kitambi kimekatika, mwili umebadilika. Kwa hiyo mimi na imani tumpe muda, tumpe wakati, makubwa zaidi yanakuja. Umeona jana kwenye game ya jana na JKU mambo afanya sio mchezo. Kuna mmoja kapiga mtu chenga, unaona uwanja mzima umepiga mayowe. Yale mambo yake ya zamani sasa yanarudi tena. Mimi nilisikia kuna watano wanaachwa na watano wanakuja wa kigeni. Na sipendi, unajua katika media kama hizi, social media kama hizi, ukisema wachezaji pia nao wanaona vile wana vitu wanaviona na akajisikia vibaya. Uongozi upo, kocha yupo, benchi fundi yupo. Wale ambao watakaoachwa sisi tunasema kila la heri, Mwenyezi Mungu ajalie kwa wanapokwenda, wao watakaokuja wapambane, Simba icheze iweze kufika mbali. Lengo na nini? Lengo nia na madhumuni tucheze. Nia na madhumuni Simba ifanye vizuri. Nia na madhumuni furaha ya wana Simba irudi. Mataji ya wana Simba yarudi. Ile mipango yetu yote ya Simba irudi. Kwa hiyo tunataka timu ambayo yenye impact kubwa, tunataka timu ambayo yenye focus kubwa. Maana ndio maana nisema watu kadhaa wanakuja kadhaa. Hao wanaotoka mimi na imani wenyewe watakuwa wenyewe uongozi mjisa na kocha mjisa waje watu wengine.
Performance ya Simba imekuridhisha kwa mechi ya jana?
Ilikuwa sio mpira wangu mimi nilikuwa naotaka. Wale madogo JKU jana walicheza mpira mkubwa sana. Uongo mnyonge mnyonge, lakini haki yake tuwapeni. Wale madogo jana mimi nilishangaa. Dakika 15 za mwanzo Simba ndo alimprove sana. Baada ya pale madogo wakabadilika, wakaja kwa kasi sana, wakaja juu zaidi, lakini baadaye mkubwa tu, mkubwa alimzidi katika mbinu na ujanja hapa na pale, na wachezaji kutoka na wakubwa tukawafunga. Lakini jana game ilikuwa nzuri, jana game ilikuwa tough.
Jana game kile jana kakaosha uwezo wake. JKT JKU jana kweli mimi jana nimeona JKU jana wamepambana kadri uwezo wao, lakini wamezidiwa na Simba sababu Simba ni timu kubwa, ndio soka liko hivyo. Mimi performance ya Simba jana kwangu mimi ilikuwa iko chini zaidi. Nilitaka mpira mwingi, nilitaka mpira wa kasi, nilitaka mpira wa magoli mengi. Lakini mimi nataka kusema tu kadi inazidi kwenda Simba ina improve, Simba ina gain, Simba ina kwenda vizuri, Simba itabadilika zaidi. Simba mimi na imani itakuwa bora zaidi. Acha dirisha dogo lipite, usajili uje mzuri, kocha achukue wachezaji wazuri na benchi la ufundi, wale ambao watakaotoka, mimi naamini Simba itakuwa bora zaidi katika Afrika. Mimi nakushia hizo habari.
Maana usajili huu kocha amelalamika defense haiko vizuri, inaruhusu sana magoli.
Kweli.
Vipi kwa upande wako unakubaliana na kocha, lakini pia nini kifanyike?
Yuko sahihi, hajakosea. Simba inaweza ikashinda hata goli 5, lakini goli moja mbili ikafanya nini? Ikaruhusu. Ukiangalia hata goli la jana ni goli la makosa ya mabeki wetu, Shemalona mwenzake. Mpaka mtu anapiga pale goli inaingia, Ayubu hajaiona. Uwezo ukamlaumu Ayubu ule mpira wa jana, ule goli la jana. Kwa hiyo tuna shida ya defense, tuna shida ya upande wa uzuiaji. Simba lazima ifungwe goli. Hata kama ishinde. Ile kocha jana akaumia na kocha jana akasema mabeki wa Simba wanamwangusha kadi ya mechi nyingi sana. Lazima wafanye mistake Simba ifungwe. Lakini mimi na imani kocha tunaye, kocha mzuri, kocha wa mipango. Ina imani lazima hili swala alifanyie kazi. Hii shida ya kuruhusu magoli itoke, yani isiwepo. Toka enzi za Robertinho tumeona mpaka leo Shemaloni, Inoki, lazima hata Simba ashinde goli 5 lazima goli liingie. Kwa hiyo mimi naamini kocha wetu tunaye na hili swala atalifanyia kazi.
Bwana, kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kocha Benchika ni kocha mzuri na hili tunakubaliana na pamoja, lakini wachezaji alionao ni wa kawaida sana.
Ndio. Ni kweli.
Hili kwako unalitazamaje?
Ni kweli. Wako sahihi. Wako sahihi. Ukiangalia CV zake alipotokea, kapitia Wydad, kapitia timu gani, kapitia timu kibao Mamelodi, akapitia timu nyingi sana kapitia. Ni kocha ambaye mwenye CV kubwa. Ni kocha ambaye ukisikia akienda kwenye klabu yote anataka wachezaji wazuri. Ushaelewa? Kocha bwana Shem, kocha Simba tumepata shida bado kwenye upande wa wachezaji. Yaani tukisema vibaya aondoke, hata aje Mourinho, kama wachezaji ni wale wale, bado timu haiwezi ikaenda mbele. Yaani kikubwa tu uongozi wa Simba wampe nini ambacho kocha anachokitaka. Yule kocha nia na mazumuni anataka Simba iwe kubwa zaidi, nia na mazumuni yake. Lakini kwa wachezaji kama wale hawezi kumvunao. Lazima kuna baadhi watoke waje wengine ili atengeneze timu. Timu tumwachie yeye kocha Robert Benchika atengeneze timu. Uongozi umpe timu, uongozi umpe nani yale anataka yeye. Uongozi lazima wajue kocha huyu ni kweli ni bora. Yanga yule kocha wanamtamani, vilabu wengi wanamtamani, Azam wanamtamani, Mtibwa wanamtamani. Sababu ni kocha ambaye unamwona kabisa, unamwona kwenye benchi la ufundi. Muda mwingine anafoka, anawaka, timu ikicheza longu, ikicheza vibaya, unamwona kabisa. Kwa mimi nataka kuambia tu viongozi wa Simba kwenye upande wa kocha wamewini, wamekuja kwa kocha mzuri. Sasa kilichobakia kocha akisema wao waondoke, waondoke, waje ambao watu ambao kocha anaweza Simba ikamove kwenda hatua mbele zaidi.
Tunaiona Simba wapi msimu huu kwenye ligi ya mabingwa, lakini pia kuelekea kwenye ligi kuu Tanzania bara?
Kwanza naiona timu yangu kwenda kwenye hatua kubwa ya klabu bingwa. Na imani msimu huu mpaka hatua ya nusu finali tutafika. Mimi naambia na Simba wasio na pressure, wasio na shaka, hatua hii inapita. Na kwenye ligi yetu, ligi bado ngumu, ligi ambayo kila mmoja anashinda, mwingine anafunga, mwingine ana draw. Kwa hiyo yote anaweza ka drop akawa bingwa. Mimi na imani anapambana vizuri, anakuwa bingwa. Kwa hiyo kwenye upande wa ligi siwezi kusema sana sababu ligi yetu ndio bado inazidi kuendelea. Kwenye upande wa klabu bingwa Simba itafanya vizuri zaidi na itafika mbali kupitia kocha wetu Benchika.
Bwana, mimi nikushukuru time yako.
Asante sana.